Jina langu naitwa Daniel Mwankemwa, ni mhadhiri wa Kikristo na mwinjilisti hapa Tanzania. Ninapenda kuongea na ulimwengu siku ya leo, hususan katika kufafanua hoja moja ambayo inakuwa inaleta utata sana. Hivi karibuni kulikuwa na mdahalo ulifanyika Dar es Salaam. Katika mdahalo ule ulihusisha Waislamu na ndugu zetu wa Sabato. Moja ya mada ilikuwa inahusu kifo cha Yesu. Baada ya mdahalo ule Waislamu wakawa wamesambaza katika channel zao za kwenye mitandao wakionyesha kwamba Wakristo walishindwa kuthibitisha, jambo ambalo si kweli. Walishindwa kuthibitisha kwamba kweli Yesu alikufa na kufufuka. Tulichokuja kugundua ni kwamba walikuwa yani ni kama hawakuelewa kwamba kile walimu ambacho walikuwa wanafundisha hawakuwa makini nacho. Nami ninakazia katika eneo hilo kuhusu eneo hilo la kufa na kufufuka kwa Yesu. Wao walijikita katika hoja walizozitumia ni katika Marko ile sura ya 15 na ule mstari wa 25. Nami ninasoma. Nasema basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha. Kwa hiyo hapa wanajenga hoja ya kwamba Yesu alisulubiwa saa 3. Lakini pia wanajenga hoja nyingine katika Yohana ile sura ya 19 ule mstari wa 14 mpaka ule wa 18. Maandiko yanasema hivi: nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6, akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari. Mstari wa 16, basi ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubiwe, nao wakampokea Yesu. Mstari wa 17, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. 18, wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati. Sasa hapa wanasema, unaona hapa ilikuwa maandalio yapata saa 6. Kwa hiyo wanasema Marko anasema saa 3, Yohana anasema saa 6. Kwa hiyo wanajenga hoja. Yesu aliyesulubiwa saa 3 ni yupi na Yesu aliyesulubiwa saa 6 ni yupi? Lakini ukweli sasa ni upi ambao walishindwa kuuelewa au hawataki kuuelewa hata kama maandiko wanasoma. Katika Yesu mwenyewe kuna mahali alieleza akijitabiria nini kitakachotokea. Katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Mathayo ile sura ya 16, nikisoma ule mstari wa 21, kuna maneno Yesu ameongea hapo. Biblia inasema hivi: tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Sasa wahadhiri wa Kiislamu na Waislamu ambao wanashabikia hicho kitu wangekuwa wameelewa maneno haya ya Yesu wala wasingepata shida. Yesu anasema atakwenda kupata mateso halafu kuuawa. Kwa hiyo kinachotangulia kwanza ni mateso, ndipo kuuawa. Sasa kusulubishwa sio kuuawa. Kusulubishwa ni kuteswa, ila matokeo ya kuteswa ndipo mtu anakufa. Sasa na ndicho Yesu alichosema. Sasa wao wanapouliza kwamba Yesu gani aliyesulubiwa saa 3, Yesu gani aliyesulubiwa saa 6, ni Yesu huyo huyo mmoja. Sasa walitakiwa wajue, je, huyo Yesu tunaposema Yesu mmoja alikufa saa ngapi? Maandiko yanasema alikufa saa ngapi? Ili wajue ni mmoja au ni wawili. Sisi tunathibitisha kwamba ni mmoja kwa maandiko kwamba ni huyo huyo mmoja, kwa sababu alikufa katika muda mmoja na injili zote zinakubaliana hivyo. Kwa hiyo unapaswa kwanza ujue tofauti ya kusulubiwa na kufa. Watu wengi wanasulubiwa lakini hawafi. Kwa hiyo wanaweza kabaki na majeraha tu. Wengine wanasulubiwa mpaka wanakufa. Sasa Yesu alianza kusulubiwa, baada ya kusulubiwa ndipo akafa. Kwa hiyo kama ukiongea habari ya kusulubiwa ni tangu alipokamatwa. Tangu alipokamatwa ile Alhamisi jioni mpaka siku ya Ijumaa wamemsulubisha toka asubuhi. Wengine wanamtemea mate. Kwa mfano ukisoma Mathayo 27, 26, Pilato akaamuru Yesu apigwe mijeredi. Yesu alipigwa mijeredi pale, anasulubiwa lakini hakufa. Ukisoma Mathayo 27 mstari wa 30 na 31 anasema alipigwa kichwani kwa mwanzi. Napo hapo aliendelea kusulubiwa lakini hakufa.
Sasa je, muda wa kufa ulikuwa saa ngapi? Sasa unapokuja kusoma katika Mathayo, tunaingia sasa moja kwa moja Mathayo ile sura ya 27. Mathayo sura ya 27 kuanzia ule mstari wa 45 mpaka mstari wa 50. Tuangalie muda aliyokufa Yesu. Maandiko yote yanasema Yesu alikufa saa 9. Inasema hivi: basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio akatoa sifongo akaijaza sika akaitia juu ya mwanzi akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti kuu tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Hapa saa ngapi? Saa 9 Yesu amekufa. Kwa hiyo ni kweli anasulubiwa, baada ya kusulubiwa, lakini saa 9 ndiyo amekufa. Kwa hiyo suruba ziliisha saa 6. Maana baada hapo giza likaingia kwenye nchi. Ilipofika saa 9 ndio Yesu akapaza sauti yake kwamba Eloi Eloi lama sabaktani, akaitoa roho yake. Hii tunasoma katika kitabu cha Mathayo. Je, kwa Marko ambako ndio walikuwa wanajengea na hoja, Marko inasemaje? Katika Marko 15 mstari wa 33 mpaka ule wa 37 inasema hivi: na ilipokuwa saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi Eloi lama sabaktani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliosimama pale walisema, tazama anamwita Eliya. Na mmoja akaenda mbio akajaza sifongo siki akaitia juu ya mwanzi akamnywesha akisema, acheni na tuone kwamba Eliya anakuja kumteremsha. Naye Yesu akatoa sauti kuu akakata roho. Kwa mpaka wanamnywesha sifongo, yuko msalabani, yuko hai. Imefika saa 9 Yesu anakata roho. Kwa hiyo haya ni andiko la pili kuthibitisha kwamba Yesu, yani kusulubiwa kwa Yesu kulikuwa tangu asubuhi, lakini kukata roho na kufa ni saa 9. Andiko la pili. Ninatoa andiko la tatu. Luka 23. Injili ya Luka, Luka sura 23. Luka sura 23 tutasoma mstari wa 44 mpaka 47. Maandiko yanasema hivi: hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa kenda. Kenda manake 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akasema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Hili ni andiko la tatu linathibitisha kwamba Yesu alikufa saa 9. Kwa hiyo wanapouliza swali, Yesu gani aliyesulubiwa saa 3 na Yesu gani aliyesulubiwa saa 6, ni Yesu huyo huyo mmoja, kwa sababu muda huo wote ulikuwa ni wa kusulubishwa, lakini muda wa kufa, unaona maandiko yote yanathibitisha kwamba alikufa saa 9. Tuende kwa Yohana. Katika Injili ya Yesu kama ilivyoandikwa na Yohana ile sura ya 19. Yohana sura ya 19, nitasoma mstari wa 28 mpaka 31. Mstari wa 28 mpaka 31 inasema hivi: basi baada ya hayo Yesu hali ya kujua kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema, imekwisha. Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Yaani maana akaitoa roho yake. Mstari wa 31. Basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimuomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Sasa unaona, kwa hiyo manake Yesu naye hapa Yohana naye anasema basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato. Kawaida kabisa wa Sabato wanaianza Sabato saa 12, Ijumaa saa 12 mpaka tena kesho yake Ijumaa saa 12. Kwa hiyo hapa maana yake muda wa kufa Yesu, maana yake alikufa muda sio mwingi uliopita. Maana hapa mpaka walikuwa wanamnywesha sifongo. Kwa hiyo maana yake ni sawasawa na muda ule uliotajwa kwenye zile injili nyingine tatu za Mathayo, Marko na Luka kwamba ni ule wa saa 9. Ndio maana sasa wakaona mwili bado uko pale na Sabato inakaribia, yani saa 12 inakaribia, ndipo wakaenda kumwomba Pilato ule mwili uweze kutolewa. Kwa hiyo ndugu zangu, kama kuna Muislamu ambaye kazi yako ni kukataa tu, ninaomba kwenye hili uweze kushindwa. Asante.